Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu waliotajwa na wakili mkuu wa Harmonize kwamba wanashtakiwa kwa kosa la kumchafua Harmonize wameanza kila mmoja kujibu kwa nafasi yake.
Wa Harmonize. Kweli.
Tumeona watu waliotajwa pale ni Rayvanny Vanny Boy, Official Baba Levo, Diva the Boss, Juma Lokole, Bongo Trending, Binti Kigoma, Baby Udako na nyinginezo nyingi
Yep. Juma Lokole, Sibongo Trending, Binti Kigoma, alafu na Baby Udaku. Ambazo hazijatajwa.
ambapo kwa ndani yake humo unaweza kukuta mpaka wakina Karima Story wamo, lakini wakina Story naona hayumo bwana.
Karima Story na anachekelea Karima Story na wenzake. Wanaona wenyewe wanacheka.
Karima Story yeye anasema kwamba yeye hajawahi kumdhalilisha hata siku moja.
Hata siku moja.
Si unajua tena anali Karima Story aga ni nani timu Harmonize.
Jamani. Timu Harmonize. Na siku zote aga huwa Harmonize akifanya kitu chochote sema Harmonize unampa pressure Diamond. Harmonize utaua WCB. Kwa maana yake yeye mshabiki yako kama huyo anayekupromote.
Sasa umfunge shabiki yako.
Kwa maana yake ukiona hivyo kama ndo alio huoni kama bia wanaweza WCB na wenyewe wakapinga.
WCB wanaweza kaenda mahakamani na wenyewe kwa sababu watu wao si ndio wameenda kule.
Wakina Rayvanny, Baba Levo, Juma Lokole.
Wakina Rayvanny, Baba Levo, wakina Juma Lokole.
Kwa wanaweza kusema hapana.
Sasa
Kwa nini hawa na kwa nini sio hawa? Kwa hiyo wenyewe watatoa sababu zao ambazo pia hii issue inakuja kuwa kubwa sana.
Good.
Ni hatari.
Sasa Baba Levo bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya kutajwa na wakili mkuu wa Harmonize kwamba wanatakiwa kukutana mahakamani na watalipa faini ya mabilioni ya pesa, na vile vile hata Harmonize mwenyewe amesema kwamba hizo akaunti zilizotajwa hapo, yani watu wanaomiliki hizo akaunti inawezekana mkawa ndo mwisho kuwaona hapa Instagram na hata Tanzania, kwa sababu wanaweza wakanyia ndoo
Mabilioni. Waona. Watalipa faini na kifungo juu kwenye maelezo na kifungo juu.
faini na kifungo juu, kutokana na maelezo ya Harmonize, sio ya wakili tena hayo,
Maelezo ya Harmonize. Kwa maana sio ya wakili, Harmonize kaongezea kwake. Akasema watalipa faini na kifungo juu.
na kifungo juu.
Sasa hapo unajua ni hatari.
Baba Levo kupitia akaunti yake ya Instagram baada ya kuona huo ujumbe akaja akasema kwamba nimeambiwa nadaiwa mabilioni ya pesa. Anasema waambieni wanipe akaunti namba nilipe. Anasema kwenye orodha wamemruka Karima Story na tulikuwa naye kwenye usambazaji huu. Alafu akacheka kweli kweli.
Karima Story kaachwa kwamba anadaiwa mabilioni.
Anasema nimeambiwa nadaiwa mabilioni ya pesa.
Kwa umpe namba alipe kabla kusumbuana kwenda mahakamani.
Sasa waambieni wanipe akaunti.
Baba Levo
Alafu akasema jamani, mkumbukeni Karima Story tulikuwa naye katika usambazaji.
Makalima Story tulikuwa naye. Hii mambo ni nzito sana hii. Kwa
Baba Levo baada ya kuandika hivyo akaja akasema kwamba muhaho wa Hamomavi, anasema tusamee, hatutarudia tena. Alafu akacheka. Huyu hapa Juma Lokole akaja akasema kwamba muhaho wa 4G. Mwingine anasema kwamba baba, kwani umeona Karima Story pale? Utajua usiogope utajua ujui, usiogope polisi. Wewe ni Karima Story mwenyewe.
anakuja kumwambia
Amekuja na kumwambia kwamba baba, kwani umeona Karima Story pale? Utajua hujui, usiogope polisi. Baba Levo akaja akamjibu kwamba tulikuwa wote, lakini huu ni ubaguzi wa kimashtaka.
kwamba walikuwa wote kwenye kusambaza taarifa na kusapotiana.
Ila polisi unajua mahakama ni kitu kingine.
Mahakama ya ni kitu sheria ile waga ni hatari sana.
Hivyo najua kuna wengine hapa wanaweza wakawacha kabisa usipojua kujitetea.
Yeah, unabaki kule kule.
Nabaki.
Halafu na wengine wakaongezeka. Sema okay, kuona huyu si hivi na hivi na hawa tuliona nimefanya tukio ambalo linafanana na mtu fulani ambaye alofanya. Kwa hiyo mbona kaachwa? Kwa hiyo jikuta na wale wengine ambao hawajatajwa wakaenda kutajwa na wakatajwa na wakina Diva, wakatajwa na yani watu wengine wakina Diva na wakina Juma Lokole sema mbona mtu fulani mmemwacha?
Juma Lokole.
Mbona nani mmemwacha? Kwa hiyo na yeye ushangaa na wenyewe wanaingia kwenye orodha hawapo.
Lakini huo si unafiki sasa.
Si ndo kwenye
Huko unashinda, huko ni kumspy mwenzako.
yani hapo si ndo matetezi yenyewe kwamba kosa hili ambalo nimehukumiwa mimi, kuna watu ambao inaonekana labda ni hao, sijui ni ndugu zake, sijui ni rafiki zake, wamefanya kosa kama hili nililofanya mimi, lakini wao wameachwa. Wakina nani? Unaweza kututajia ukaitajia mahakama hawa watu ni akina nani? Unajua zile mahakama majina ambayo imeletewa ni haya, labda wewe unaweza kutusaidia ukawataja wewe sasa hao ambao unasema wameachwa.
Hao wenzako.
Na
Lakini huko ni kuwachoma wenzako sasa.
sasa ndio mfe wengi wanasema kifo cha watu wengi ni sherehe, ni harusi.
Sasa kwamba huu ni ulimwengu nyie. Sasa kwamba kuna aliyemtuma aoneshe hogo lake. Sasa kwamba Utatolewa mavi kwamba utatolewa mavi ulioyaimba. Ujue unapoteza sana heshima kwa sababu unatumika kipumbavu sana wewe Baba Levo. Kwa sasa kwamba uulize kama hayo mabilioni yatazidi bilioni 11. Kwamba uulize
Ya Harmonize kwamba hizo itavuka bilioni 11, kwamba Harmonize anasema kwamba amejibrandi kwa kutumia mabilioni ya pesa, afu leo hii mnakuja kumchafua mabilioni.
ya pesa kumchafua, mtamlipa mabilioni. Asili Tanzania kumbe tushagahama kwenye au laki laki.
Kwenye milioni. Wasikize, laki hamna kabisa, ndo hata iongelewi kabisa. Na matajiri si utanipa 800,000 au milioni 100, hamna, bilioni. Watu na Harmonize wa moto, unajua bilioni pesa nyingi sana, bilioni.
Yeah.
Au Harmonize
Sasa waambie akina Juma Lokole tu kulipa mabilioni watatoa wapi?
atatoa wapi? Mimi afu nilikuwa najua labda wanachanga, kumbe kila mmoja anachezea B B B B. Kwa wale hapo wametajwa kama watu 7, bilioni 7 inatakiwa. Au kuna wengine atapiga 2, wengine 3, Rayvanny atachezea 4, na kukosa.
Kutokana na kosa lako.
Sasa kama Rayvanny sasa hivi ndo sasa kumbe mabifu yanaweza kuwa mazito sana haya. Ili bifu hili ndugu yangu nilikuwa naona labda enda kuishilia, kumbe inazidi kuibuka.
Kwa maana kale ka pesa kote ambako Rayvanny alisaini labda.
Anatembea yote. Na Next Level Music anaweza kaiuza. Baba Levo akaacha muziki, account akauza. Akauza kila kitu, hadi account yake ya YouTube akauza. Juma Lokole akauza account ya Instagram na wengine wengine wote wakina Diva akwambia naye ataweza kauza hata account yake na yeye. Akasema na mimi nauza account yangu sasa, mchukue sasa.
Mumlipe.
Ili kwa sababu Juma Lokole na nili Harmonize akwambia hizi account ambazo zimetajwa mnaweza msiwaone tena Instagram.
Instagram.
Juma Lokole, ndo Juma Lokole nani Harmonize wa moto sana.
Acha. Sasa kwamba Baba Levo ndo kome sasa. Nilishakukataza lakini. Unaona kwamba Baba Levo ndo kome, nilishakukataza lakini. Kwa sababu kwamba kuna ile pia ya Jay Maudaku imesahaulika jamani. Kwa sababu kwamba si wewe umepita na bodaboda au manake hii ya Jay Maudaku hii pia siage na support.
Ina msupport Harmonize.
Ina support Harmonize.
Kwa wengi ambao kuna watu ambao wengi ambao wako pande, yani zile chafu za Harmonize zinaletwa mazuri sana sana, wanakuwa wanamsifia.
Haina shida.
Kwa mfano kama hizi ambazo hawana shida.
Hao wenyewe hawana shida.
Kwa mfano hizi video ambazo wanasema mara video mara ni nini, vyote vile viposti vimepostiwa pia kwa wale.
Hivi nali Juma Lokole kikubwa ambacho kinamshikilia yeye ni nini?
Alafu Juma Lokole unajua hata zile labda ni zile interviews
Kwa Harmonize. Zile nali kuna video ambayo alikuwa anapost sema
ile ya Zimataa, Zimataa. Kwa sababu aga mposti sana interview nyingi sana.
Lakini vile vile anaongea ongea sana. Anaongea ongea sana maana yake hiyo mdomo wake umemponza.
Umemponza mara interview nini sasa kilichomkuta huyu Harmonize akafanya hiki na hiki. Ngoja nionyeshe kwa amekwenda na maji.
Amekwenda na maji. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.